Wanaweza wasema shetani, jamani, shetani ana mpango zake. Mimi nilikuwa hayo mambo siyajui, na mpaka leo hii nalia, nasema kwamba mimi hata nikifa leo mimi sijui mambo mengine. Naona nitajiona, nitaonana na Mungu tu, maana mimi sijui mtu kumtamani. Lakini wewe bibi, somemua baba nani? Mimi baba yako nimuue, nilihamaka zamani hivyo. Huu mguu wangu mimi nashangaa, huu ni ushirikina kweli. Maana yake mimi nilimaliza kula jioni, nikaoga nikalala hapa. Unaona? Nilipoamka asubuhi nilishangaa. Mimi nahitaji msaada wangu, wanipatie tu nauli nirudi nyumbani.
Arusha pale ndo ni tukapanga sababu ni baada ya bibi ya kuombaomba hela, mama akawa anazichukua na anaenda kunywa pombe.
Hii ni familia ya bibi na mjukuu. Kwa haraka haraka ukiitazama unaweza kusema ni wale ombaomba wa jiji la Dar es Salaam. Rahasha, hii ni familia inahitaji msaada wako sana ewe Mtanzania. Wapo hapa Feri Kigamboni. Historia yao ipo hivi: ni bibi na mjukuu waliotokea huko Shinyanga vijijini kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Bwana mdogo anatueleza ya kwamba aliambiwa na watu wakija jijini Dar es Salaam ni sehemu rahisi sana, wakifanya shughuli ya kuombaomba wakapata pesa na kuweza kukidhi mahitaji yao ya maisha. Hivyo basi wakafunga safari kutokea kijijini huko Shinyanga mpaka jijini Dar es Salaam na kuanza shughuli ama biashara ya kuombaomba katika jiji la Dar es Salaam. Na hivyo wakatafuta kibaiskeli kilichomsaidia kumkokota bibi na kuanza kuomba mitaani kwa kupata shilingi 1, 2, 3. Kiukweli ni huzuni sana pale ambapo utapoona Watanzania wakipita hapa na kuipita familia hii pasipo kujua, wengi wakiamini huenda ni wale wale tu ombaomba wa jiji la Dar es Salaam. Kumbe ni watu ambao wamefunga safari kutokea kijijini Mwanza mpaka kuja huku kufanya shughuli hiyo ya kuombaomba. Mpaka leo wapo katika hali mbaya sana kama unapata kuwaona. Bibi mguu wake alikuja kaanguka na ndipo tatizo likazidi zaidi, mguu huu kama unavyopata kuona, na mjukuu pia naye amevimba shingo. Ewe Mtanzania, unaweza kuisaidia familia hii katika kupata matibabu, lakini pia kuweza kutoka katika jiji hili la Dar es Salaam na kurudi kwao huko kijijini kwao Shinyanga, kwani mjukuu anasema sasa wanatamani tu warudi kijijini kwao wakaendelea maisha yao huko wakabaki na hali yao kuliko kuendelea kukaa jijini Dar es Salaam, kwani wanazidi kupata matatizo kila siku. Mimi naitwa Mo Telu na hii ni Global TV. Leo hii naripoti kutokea hapa Kigamboni Feri. Acha tumsikilize bwana mdogo na bibi mwenyewe historia yao mpaka kufika jijini Dar es Salaam.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, labda tungeanza kwa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Zaituni.
Unaitwa?
Zaituni.
Majina yako matatu kabisa.
Baba na mama na baba na babu. Baba naitwa Shija
Na la ukoo?
na la ukoo la babu Kibeshi.
Besh. Okay, wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Shinyanga.
Shinyanga. Tumeona kuwepo kwa taarifa za kuwepo kwamba upo hapa kwa muda mrefu na unasumbuliwa na mguu pia na unahitaji msaada uweze kurudi kwenu. Labda utueleze kidogo ilikuwaje kwaje mpaka kutoka Shinyanga kuja Dar es Salaam na ulikuja mwaka gani?
Mwaka juzi sijui na miaka na miezi tu minane.
Hapa upo sasa hivi una muda gani?
Na siku 8 hapa.
Siku?
8.
Mara ya kwanza ulikuwa wapi?
Mara ya kwanza nilivyosema ni kuwa nani huko mpakani. Nilipotoka huko nikaja hapo wanaita sijui wapi katikati hapo, nikakaa, nikatoka huko nikaja huko.
Ni nani aliyekuleta Dar es Salaam na ulikuja kufanya nini?
Nilikuja kufanya omba omba tu ya kusaidiwa.
Kuja na nani? Na tunasikia na mjukuu wako pia, yuko wapi?
Nilikuja naye mjukuu wangu.
Yuko wapi sasa hivi?
Ameenda sijui kutembea. Ameenda ametoka muda wa saa 4 akasema kwamba nifuate dawa na manani waga yanavimba humu. Ila cha nani hela ya chakula niache tu kwa yule mtumishi wa hapo waga anapika, watakuletea, labda ndaweza nikachelewa. Akaenda kweli mpaka na sasa hajaonekana.
Baadhi ya watu wanasema wewe ulitoka na mjukuu wako kutoka kijijini Shinyanga huko mkaja Dar es Salaam. Ulikubali vipi kuja na mjukuu wako Dar es Salaam ikiwa huna hata ndugu mmoja?
Mimi nilikubabu babu shauri ya mashida shida tu, si ndio yanatuletelezaga shida shida tu babu ndogo ndogo. Nikasema na mimi niende nikajaribu na mimi kufanya fanya kama wenzangu, na mimi labda Mungu atafanyaje, atanipa. Na kweli Mungu alinipa, ila nimeibiwa tu. Alinipa sana Mungu, siwezi nikamlaumu.
Umeibiwa lini?
Nimeibiwa leo, nina wiki 2 nimeibiwa.
Umeibiwa nini na nini? Vitu gani umeibiwa?
Hela.
Ulikuwa na hela nyingi tu.
Nilikuwa na hela maana niliomba sana, niliomba sana. Nilikuwa na laki, nilikuwa na 1,300,000.
Ulikuwa umeweka kwenye nini hiyo?
Nilikuwa naziweka humu mpaka nalilalia ili.
Ulijaza hela zako.
Nilikaribia tu ili likubwa mno.
Kwa waliiba wakati ukiwa umelala papa.
Lilipopoa ili limguu, lilipoacha kuuma nikapitwa usingizi. Wakaniibia.
Tunaona pia una matatizo ya mikono pamoja na miguu. Matatizo yalikuanza ukiwa una umri gani au wakati gani?
Mkubwa tu, nimeshaolewa, nimeshazaa na kuzaa.
Ukiwa Shinyanga hapo.
Hapo hapo Shinyanga na leo hapo nipo hapo hapo kwa wakwe zangu wamenichukua, yani wakasema huwezi kuhangaika. Nikanipa kiwanja, nikauzauza sehemu kamoja kashamba, nikajenga kachumba tuwili kadogo kanyumba. Ndio kale kwa nakasema kwamba labda nikahangaika hangaika wanavyosema kana wichane. Nize nimalizie nitapata na mimi kuwa unasaidia unachukua na mafuta ya taa. Kuombaomba na kwenyewe kwa wandugu ni lawama tu babu.
Okay, umezungumza pia una watoto, ulikuwa kwenye ndoa na ukazaa na watoto. Watoto ulikuwa nao wangapi na wako wapi sasa hivi?
Kamoja tu na kwa kamoja tu.
Wako wapi?
Kaka Arusha hapa.
Anafahamu kwamba uko Dar es Salaam unaombaomba?
Kana fahamu.
Yeye anajishughulisha na nini?
Wakati tunaondoka walikuwa hajapata kazi, muda huu ndio nimesikia ameshapata kazi, amefanya sijui ya kupika.
Na ndugu unao?
Ndugu huko hamna. Sio.
Ila Shinyanga wapo.
Shinyanga ndio kule nimezaliwa, ndio kule nimekulia Shinyanga. Na mtendaji wangu anafahamu kabisa kwamba mimi niko huko.
Mtendaji wa Shinyanga. Mwaka gani huyo?
We
Ilikuwa mwaka gani?
wakati anajua.
Mwaka wewe huyo mtendaji anayefahamu alikuwa mtendaji wa mwaka gani?
Na wakati nakuja huku anaelewa kwamba mimi nimekuja huku, maana nilipoibiwa nikasema kwamba mimi nimeibiwa kadi zangu.
Ulimpigia simu? Ulikuwa na namba zake kabisa.
Nilikuja nazo nikapiga simu. Najua
Tunaona pia mguu unakusumbua. Huu mguu tatizo lilikuwa ni nini?
huu mguu, ukweli nitasema huu mguu nilitoka nyumbani mzima, sikutoka na donda, ila huu ugonjwa ninao, ila madonda haya nimeyaugulia huku. Unajua wanaweza wasema shetani, jamani, shetani ana mpango zake. Mimi nilikuwa hayo mambo siyajui, na mpaka leo hii nalia, nasema kwamba mimi hata nikifa leo mimi sijui mambo mengine. Naona nitajiona, nitaonana na Mungu tu, maana mimi sijui mtu kumtamani. Unaona, siku moja mimi nimekaa hapa, akatoka baba mmoja ni wa hapa hapa, anawaga anafanya kazi hapa, anasema hivi, wewe bibi, nikaitika Yaani wewe umeamua kuja huku nane? Nimeamua ni mimi nifanye fanye.
Umekoswa nini kwanza wewe umekoswa nini? Nani? Sijakoswa, ila mimi nimeona tu na mimi niwasaidie saidie wenzangu. Lakini wewe bibi somemua baba nani? Mimi baba yako nimeue, nilihamaka zamani hivyo. Mimi nilihama, niliahidiwa na mtoto wangu wa kike. Nikaenda Nzega. Unaona? Nikakaa Nzega miaka 6. Wa 7 nikarudi. Niliporudi aliponitumia nauli shemeji yangu kusema kwamba sisi hatuwezi kulelewa na mkulima. Mwanamke wetu tulikuchukua nyumbani kwenu bado mdogo mno. Rudi. Nikarudi kwa shemeji yangu. Shemeji akanionyesha kweli sehemu ya kujenga nyumba. Unaona, shamba akanionyesha la heka 1.5. Nikauza sehemu. Unaona? Nilipouza sehemu nikajenga kanyumba. Kwamba nitakuwa nafanyaje, nalala, nitakupanga nitaziweza. Siwezi nikaweza, nitalaumu watu. Kakiwanja kakabakia sasa, kale kananitembeza kufika huku. Sina nguvu za kufanya nini? Za kukajengea tena.
Kwa hiyo unataka kusema mguu wako ni masuala ya ushirikina au ni nini?
Huu mguu wangu mimi nashangaa, huu ni ushirikina kweli. Maana yake mimi nilimaliza kula jioni, nikaoga nikalala hapa. Unaona? Nilipoamka asubuhi nilishangaa. Mguu umefanana kama umebabuliwa na moto baba. Yanatoa yanainuka. Nikaita na wenzangu nikawaonyesha, nikamwambia jamani, njooni mimi mnitizame mguu wangu ni ndani nilala mzima jamani, umebabuliwa kama umebabuliwa na moto. Hii kweli, hii kweli. Basi nikachukua gari yetu nikakaa tukaenda na mwenzangu huyu. Jioni tukarudi. Nikafika na kule waka tunaomba omba nao, nikamwambia jamani, mimi mguu wangu nimebabuliwa sijui na nini, nikawaonyesha jamani, usiku unafanana kama moto nani. Sasa wakunibabua moto nani usiku? Mtu nimelala. Hii sijui. Basi mimi nikanyamaza. Ikawa hivyo hivyo tu sasa, ikawa hivyo hivyo, ikawa hivyo hivyo, ikawa hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe hauhisi labda kwa sababu ulikuwa ukitembea sana, kwa sababu umesema kwamba umetembea maeneo mengi sana hapa Dar es Salaam, labda sio tatizo labda kutembea kwa muda mrefu, kusimama au
Hii basikeli hii. Basikeli hii alikuwaga nzima. Sitembei lwa miguu. Mwenzangu ndio alikuwaga anatembea lwa, lakini mimi alikuwaga ananisukuma.
umesema ulitoka nyumbani mguu ulikuwa usumbui.
Nzima kabisa hata nyumbani sasa hivi.
Hii basikeli ulipata wakati gani?
Hii basikeli nilipatia Moshi, nani hapo Moshi hapo.
Ulikuwa na matatizo gani mpaka ukapewa hii basikeli?
Wakasema kwamba nani akienda hivi atapata, lakini hawezi kupata sana, na hivi si ana kilema, bora aende na nini na basikeli, maana kutembea tembea kuba anaweza akaumia, ila kama basikeli anayo vizuri itamsaidia.
Basikeli.
Nikakataa, nikasema hamna, mimi nitaenda tu. Wakanizomea zomea, mwisho nikakubali, nikaichukua hii basikeli.
Sawa bibi, sasa leo nazungumza na Watanzania na Watanzania wanakutazama kupitia Global TV. Labda msaada gani unahitaji kutoka kwa Watanzania waweze kukusaidia?
Mimi nahitaji msaada wangu, wanipatie tu nauli nirudi nyumbani na matibabu kama ikiwezekana, kwa wenzangu wa Tanzania watanisaidia nitibiwe nirudi nyumbani.
Shinyanga unatoka kijiji gani?
Nyanende.
Inaitwa Nyanende.
Nyanende.
Wewe ni kabila gani?
Msukuma.
Msukuma. Wewe unakaa hapa hapa, unalala hapa hapa.
Nalalaga hapa hapa. Nalala hapa hapa kweli.
Na upande wa chakula huyo mjukuu ndio waenda kutafuta.
Kula ndio anaendaga kununua, ukipata kahela anaenda kununua, mnakuja kula.
Kwa sasa ndo simu hauna kabisa, wamekuibia.
Mimi simu sina kabisa, wameniibia.
Rais wa nchi unamfahamu?
Rais wa nchi.
Wa sasa yeye. Unamfahamu anaitwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Hamna.
Ufahamu kabisa. Kumbukumbu zako ni rais gani ambaye unamkumbuka wa nchi yako?
Kumbukumbu yangu.
Huwaga naikumbuka tu, yani ukiona maneno wanasema mbona wakubwa mimi hawasemi. Mimi hata nikishindwa kwenda wakubwa wapo watanisaidia mimi, hamna mikimbilio ingine, takimbilia serikalini, unasaidi serikalini, ndio baba ndio babu. Huyo ndio na nyumbani nikienda kutoa matatizo yangu atayaona, atanirudisha tu nyumbani.
Nashukuru sana bibi, tukupe pole pia.
Asante.
Au una lolote la kusema na Watanzania pia, lolote neno lingine?
Napenda niwasalimie sana, nimependa sana, nina furaha kubwa jambo kunipokea wito wangu. Mle nalikuwaga nalia kwamba sijui nitafanyaje, sina ndugu. Mimi niko hapa najisikia nina ndugu. Nilikuwa nalia, leo hii machozi nimeyafuta kutokana na Mungu ameniwezesha, amenionyesha watu ambao ndio wakunibembeleza, na kweli wamenibembeleza. Mungu anaweza. Jamani, mimi nilikuwa sijui kwamba nitaije.
Amina sana. Naamini Watanzania watatazama interview na watakusaidia kabisa kwa hali na mali na utarudi nyumbani.
Nashukuru.
Utarudi kabisa, unatamani kabisa urudi nyumbani.
Nashukuru. Natamani kurudi nyumbani. Nikipona hili mguu siwezi nikakaa.
Mume wako sasa hivi yuko wapi?
Be?
Mume wako yuko wapi mlioachana?
Mume wangu yule alinioa. Tuliachana naye zamani, baadaye akafariki, mimi tulishaga achana naye sasa.
Sawa bibi. Hiyo ni njema.
Ile wa huku wakwe zangu tu wananipenda, mashemeji zangu wamepoona vile wakasema kwamba huyu ni mke wetu. Tumemchukua kwao mdogo mno, kaka alimchukua mdogo mno. Tuwezi tukamwachanisha hivi hivi, ndio wakanichukua shemeji zangu.
Hao mashemeji zako sio wanajua umezaa na huyo mume na huyo kaka yao, si ndio? Sasa wanajua kama uko Dar es Salaam sasa hivi na una matatizo?
Hamna, sijapiga hata simu, hata huyo mama yake na huyo sijampigia simu.
Hawajui. Wanaitwa kina nani mashemeji zako, unakumbuka majina au ukoo wao?
Huko wao. Shemeji yangu anaitwa ile la Selemani.
Semani ukoo, jina la kina babu.
Ukoo wa babu mama mkwe wangu alikuwa asemi sasa wenyewe ni wazaliwa wa huku Dar es Salaam, walitorokaga nani mkwe wangu akaja akawazalia huku wote pamoja na mume wangu na wifi yangu. Siwajui sasa mababu zao majina yao. Mimi yule mkwe wangu ndio nilikuwa nasikia tu mwanamume yule mume wangu anasema mimi baba ni shika tumbo. Sijui lauda ni kweli.
Haya sawa.
Salamu.
Sawa bibi. Pole sana.
Asante.
Wanasema Mungu bado anaendelea kutenda miujiza yake. Wakati tumemaliza tukataka kuondoka, bahati nzuri kijana ambaye tulikuwa tunamzungumzia amefika. Huyu ndio mjukuu ambaye kamchukua bibi yake kutoka kijijini huko Shinyanga na kuja naye Dar es Salaam. Mabraza, habari kwani?
Fresh brother.
Uko safi?
Niko safi.
Labda kwa majina unaitwa nani na utuelezee ilikuwaje kuwaje kumtoa bibi kijijini kutoka Shinyanga mpaka kuja Dar es Salaam?
Kutoka kwa majina naitwa Mohamed Jawadi Asumani.
Kwa majina,
Ndio kutoka nyumbani kule ni tulitoka wote na bibi kwa ajili ya nyumba kupasuka upande. Kwa tukaelewana kwamba twende tukatafute nini hela ili tunaanza nyumba. Sasa baada ya kuja huku ndo tumetokewa na majanga.
wewe una umri gani sasa?
18, miaka 18.
Miaka 18.
Ndio.
Wakati unakuja Dar es Salaam na bibi ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 13.
13.
Ndio.
Kwa almost miaka 5 mpo na bibi Dar es Salaam.
Ndio.
Umesoma?
Nimeshia la 6. Baada ya kuumwa ndo nikaacha shule.
Uliumwa?
Ndio.
Wazazi wako wapi? Watoto pia wa bibi pamoja na wewe wazazi wako?
Ni bibi amebaki mtoto mmoja, wengine wamefariki. Na huyo mmoja ndo ni yuko Arusha kaolewa.
Wewe baba, mama?
Ni baba yuko Ihalo
Mama.
Arusha.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta wewe unabaki na bibi tu unamlea bibi wa bila wazazi kuwepo?
Kwa sababu siwezi kusema uongo, mama ni mgonjwa, ugonjwa wa kisasa. Kwa hiyo kazi ngumu hawezi kufanya. Ndio. Ndio.
Sasa ulikuwa unafikiria nini kumchukua bibi pamoja na wewe mtoke Shinyanga kuja Dar es Salaam bila ndugu, bila sehemu ya kufikia? Ulikuwa unawaza nini?
Ni kutoka nyumbani ni tulifikia Arusha. Arusha pale ndo ni tukapanga. Sababu ni baada ya bibi ya kuombaomba hela mama akawa anazichukua na anaenda kunywa pombe. Ndio. Ndio wote hawa kula kufuna na bibi, mama bibi anamtukana.
Ndio. Hata muda tunaondoka tunaambia mimi msinipigie hata simu. Ndio nyewe nendeni kivyenu. Sababu baada ya kuja kufika sasa huko ndo majanga yametutokea.
Janga gani hayo?
Ya kuumwa.
Bibi.
Ndio.
Hapa amezungumza kwamba alitoka huko mikono yake hiyo ndio ilikuwa tatizo tu, lakini mguu ulikuwa safi. Nini kimemkuta kwenye mguu?
Kwa huku alilala akaamka asubuhi kama kababuliwa na moto mguuni. Tumechukua, nikaenda pharmacy nikachukua dawa. Kachukua dawa tumepaka, siku ya kwanza ndio unaongezeka. Tumepaka ukarudi tena kwa tena umevimba. Sasa kila anakonunua dawa za asili hazifanyi kazi.
Huwa mnalala wapi?
Ni hapa hapa.
Na wewe pamoja.
Ndio.
Na muda gani sasa hivi mnakuwa mnalala hapa stendi?
Miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Huwa mpo hapa hapa?
Ndio.
Mwanzo mlikuwa wapi? Mwanzo mlikuwa wapi?
Baada ya hapa. Baada ya hapa
Kabla ya hapa.
yani sisi tuifikie hapa hapa.
Miaka yote.
Ndio.
Hapa ndio mlikuwa mnalala.
Ndio.
Sasa hivi bibi anazungumza kwamba mlipata hela karibuni milioni 1, si kweli?
Ndio.
Ilikuwa wapi hiyo hela?
Ni hapa hapa.
Ikaje kwaje mpaka mmeibiwa? Alilala au ilikuwaje?
Alilala wakachukua hela na simu. Ndio siku ya kuondoka, kwa sababu tulikatiwa tiketi hiyo wakaziiba. Ndio siku ndio ilikuwa siku ya kuondoka.
Ulisha kujaribu kuomba msaada popote?
Hapana, kwa sababu mimi sehemu za huku sio mgeni sana. Ndio.
Ndugu, jamaa, marafiki wa nyumbani, ushawahi kuwasiliana pia?
Hamna, yani sisi kwa nyumbani sisi tunaishi wawili, mimi na bibi. Sababu ni ndugu wengine wameshakuwa marehemu, hawana ndugu. Ndio.
Kwa sasa labda uzungumze kwa niaba ya bibi. Je, Mtanzania ambaye anataka kuwasaidia, mnahitaji msaada gani kutoka kwa Watanzania?
Toka Tanzania. Yaani maisha haya nje nitoke. Ndio.
Uende wapi?
Niende ni mkoani Shinyanga. Ndio.
Unahitaji msaada wa nini hasa?
Sasa baskeli. Ndio. Na nauli.
Nauli.
Ndio.
Sasa mmekubaliana na bibi mnataka mrudi nyumbani Shinyanga.
Ndio.
Na una hela mmeshakosa, mkirudi huko mkakae tu maisha mengine.
Ndio. Sababu kule hatuna ndugu.
Na mji wenu bado upo.
Ukasema nyumba ndio imechanika upande.
Ila bado ipo.
Nipo ila sijajua kwa sababu ni simu iliibiwa. Kupiga hata namba zile nikazipoteza.
Mwaka gani simu iliibiwa?
Ile ya kwanza yenye namba za nyumbani imeibiwa mwaka 2018.
Na hii hapa imeibiwa lini ambayo umesema imeibiwa na hela?
Umekuwa kama mwezi wa 7. Ndio.
Mnaishi vipi hapa sasa hivi?
Kwa hapa waga naenda nabeba ni mizigo ya bibi anaweza kula na mimi nakula.
Hapa sasa unafanya shughuli yoyote? Hapo unafanya shughuli gani ambayo inaweza kukusaidia unapata kidogo ndio kumpa bibi?
Kwa mimi waga najaza ni bajaji napiga debe. Ndio.
Wanasema Mwenyezi Mungu anapotaka kumtendea jema mja wake, basi huwa kuna watu maalumu huwa wanawaandaa. Mimi kama Motelu, taarifa za kuwepo kwa bibi huyu mgonjwa hapa Feri Kigamboni nimezipata kutoka kwa huyu dada. Na alinipata vipi? Kupitia kwenye akaunti yangu ya TikTok. Alikuja tu moja kwa moja baada ya kuona video zangu ambazo nimeziweka pale, ikiwemo ya yule mtoto tuliweza kumsaidia kwa kuexpose kwa watu na kusaidiwa kutibiwa. Akaniona, akani DM, akasema hi. Baadaye nikaona mimi kwa sababu sina nafasi kwa muda huo, nikamwambia bwana chukua namba yangu nitafute. Akanitafuta. Sikujua ya Mungu mengi. Leo saa 12 asubuhi simu ya kwanza ilikuwa ni huyu dada, akanipigia na kunielekeza swala hili. Nikaona isiwe kesi, acha twende tuwafikishie Watanzania. Nipo naye hapa kwa majina, labda anaweza kujitambulisha. Dada, habari kwanza?
Salama za kwako?
Kwema, unaitwa nani labda, na utuambie ilikuwaje moment hii mpaka ikafikia hatua ya kuweza kunitafuta mimi ili tuje tumsaidie bibi.
Okay, naitwa Spontina Amos. Nilikuwa natoka kwenye mihangaiko yangu. Nilikuwa nashuka hapo kwenye mwendo kasi. Ghafla kuna mrembo alisema nimletee mzigo wake hapa. Sasa wakati naenda feri, nikasikia harufu ya wounds. Kwa sababu naelewa maana ya vidonda, kwa sababu mimi pia ni mtu wa afya. Nikarudi nyuma, nikasema, nikamuuliza bibi una shida yoyote? Akasema yes, nina shida. Mguu wangu unauma. Nikamuuliza shida ni nini? Akasema nilidondoka pale. Nikamuuliza una muda gani hivi? Sasa roho yangu iliniuma sana, nikamwachia kitu kidogo, nikamwahidi, nikamwambia bibi, nitaenda kukutafutia msaada. Mimi siwezi kukusaidia, ila nitatumia Watanzania wenzangu kukusaidia. Ndio maana nikaenda nyumbani, nilipomaliza kula, nikaoga, nikaanza kutafuta kwenye TikTok, kwenye Instagram.
Baadaye nikaona namba yako kwenye, nikaona nani account yako kwenye TikTok. Ndio nikaku-DM na wewe bahati nzuri Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, ndio maana ukanijibu. Yes.
Okay, labda sasa tuzungumze na Watanzania kwa moyo wako ambao mimi nimeuona hapa, naamini kabisa una nia kuweza kumsaidia huyu bibi. Nafikiri wewe ndio ambapo unaishi Kigamboni, si ndio?
Yes.
Bibi simu amepotelewa na hakuna namna ya kuweza kumsaidia. Kwa basi kwa kupitia kigezo hicho, acha niseme tu kwamba nitaweka namba ya huyu dada ambapo chochote kile ambacho umejaliwa inaweza kuwa ni nauli ya kumsaidia bibi ama matibabu ya kumsaidia bibi, ama ukihitaji uweze kukutana na bibi unaweza kunitafuta mimi kupitia namba yangu nitaweka hapo, ama ukanika au namba ya huyu dada ambayo ni sifuri ngapi?
Namba yangu ni 0755 48 55 70.
Okay.
Yeah.
Jina itakuwa nani?
Jina imesajiliwa kwa Sarafina Amos.
Sina shaka na mtu ambaye alinitafuta kupitia kwenye mitandao ya kijamii akiniambia kuna mtu anahitaji msaada, na nimekuja mwenyewe nimemshuhudia, na nilipata changamoto ya kuchukua tu eneo hili kuweza kumshutu huyu bibi kutokana na uongozi uliokuwepo hapa. Nikahangaika naye, tukatoka hapa mpaka kwa afisa mtendaji wa Kigamboni, tukakutana na maafisa kule, mtendaji mwenyewe tukazungumza nao na tukapata kibali cha kuweza kuja hapa kushuti kupitia mamlaka ya DART ambapo yanapatikana hapa. Kwa hiyo sina shaka naye kwa sababu tumekuwa naye wote na tumeshirikiana wote, na mimi naamini tutashirikiana wote katika jambo hili. Basi wewe Mtanzania msaidie bibi huyu aweze kurudi Shinyanga. Wewe Msukuma mwenzetu ama Msukuma mwenzake ambaye naamini pia Wasukuma na mioyo mizuri sana, mnaweza kumsaidia bibi. Ni swala dogo sana, ni nauli ndogo kumsaidia kurudi kijijini. Matibabu ndugu wake sidhani kama anahitaji gharama kubwa sana, basi tumsaidie. Wasiliana na dada yangu hapa, wasiliana na mimi, tunaweza kufikisha moja kwa moja mpaka sehemu hii ambapo anapatikana huyu bibi. Hatujui mpaka sasa makazi yake yatakuwa wapi, lakini kwa sasa ni hapa. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.